My people, when we say reject Finance Bill 2025 for a minute, let me tell you, this time ni kumoto. Mlifikiria ya last year hata ilikuwa favor ya this time? Hakuna kupumua. Let me go straight to the point. Kuna kitu ya kwanza inaitwa neonatal tax. When you bring a new creature to the world, yani Mungu akikubless na mtoto. President Ruto alikaa chini akafikiria, these people have to pay tax for giving birth. Imagine, na halishi mtoto. Number two, let's go to VAT. VAT ita affect kila mtu, whether you're poor, whether you're rich. Imagine it increase from 16% to 18%, whereby all goods will be taxed. Mpaka zile goods zilikuwa zero rated, they have to be taxed. Kitu kama mkate, soda, mafuta ya yani everything will be taxed. Number three, let's go to payslip. Wale watu wa payslip, sijui kama mnapumua tafadhali. Are you really breathing? Because hii finance bill haijawa favor hata kidogo. Imewang'oa kuwang'oa. Mm? And let me tell you, this government is not joking. This is dictatorship of the highest order. Because if we continue controlling these Kenyans, tunaumia. Number four, it goes to landowners. Whether the land is leased, whether the land is from inheritance, lazima ulipe 10% of that particular land. You can imagine. Alafu it has gone to a point, it may affect mpaka wakulima. If you're going to produce something from that particular land, you have to pay 5% of the production from that particular land. Kama utakuwa umepanda sukuma wiki, nyanya, or whatever stuffs, you have to pay 5%. You can imagine. Alafu kuna wale watu wa KRA. Imagine kama umefanya kazi yako, whatever the amount you have in your M-Pesa, they have to snoop in. Yani lazima wa check what you have in your M-Pesa without your authority. Mm? Serikali inataka kumonitor account yako. Tell me, we have to drain the swamps to this point because no, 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 no. Hii hatuwezi kubali. Hata nimesikia kutapika, wacha nitoke hapa. Tawaendeleshea kwenda kesho. The same video I did in January when they gave out the proposal. Nilifanya January this video here. And most of the people are like, wewe umejulia wapi? Information unatoa wapi? Kazi yako ni kuongea tu. Anyway, it's out. And few weeks, hiyo finance bill ipitishwe isipitishwe. So, jawabu ni kwako. Aluta, aluta. Anyway, Kenya.